The Constitution of Kenya requires that a general election of members of parliament be held on the second Tuesday in August in every fifth year. Well, folks, that second Tuesday of August of every fifth year is Tuesday, 9th August this year, 2022. And the political landscape is changing with all and sundry gunning for this or that political seat. Sitting legislators looking to be re-elected, cabinet secretaries, state officers, and captains of industry alike, all looking to thrust themselves into politics. Interestingly, however, though not new, is a number of media personalities coming to gain an appetite of political posts in the country. Today, I converse with two personalities in the limelight and are now joining politics. It's news anchor Mwanaisha Chidzuga, who is in studio with me and is running for Matuga, Member of Parliament in Kwale County. And also joining me is Smith Mwatia, popularly known as Rufftone, who also has political ambitions. Hi guys, how are you doing?
Fine, thank you.
First of all, it's very important to say that we are privileged to have you here and direct to it. Now, Mwanaisha, you've grown in the coast, Kwale County, that is, and you have a stellar career in media. You've had one in the media industry. Why the change? Why such a big change now?
Na naruhusiwa kuzungumza Kiswahili?
Ni ukweli, unaweza kuzungumza Kiswahili.
Maana Wakenya wanaelewa zaidi na wananijua kama mtangazaji wa habari ama taarifa za Kiswahili.
Ndio.
Kwa hivyo itakuwa vizuri zaidi nikijieleza kwa lugha ya Kiswahili.
Yeah. Ni kweli.
Na mmeniuliza kwamba kwa nini niamue kubadilisha mkondo badala ya kuendelea kuwa mwanahabari niingilie siasa.
Yeah.
Mara mbili. Kwanza, wanahabari nimefanya miaka 20 ama zaidi ya miaka 20. Na kama una jukumu ambalo sijawahi kufanya kwenye sekta ya wanahabari, sidhani kama lipo. Maana tumepata fursa ya kusoma habari, kutengeneza habari, kuproduce, kuedit. Tumezungumza na watu maarufu hapa nchini. We have shaped opinions. I have mentored so many. Ndio nikasema hilo nimelifanya vizuri, na upande mwingine pia naweza nikafanya hata bora zaidi. Je, kwa nini nisijiingize katika ulingo wa kisiasa? Kwanza mara mbili, mimi ni mtoto wa mwanasiasa, maisha yangu yote nimekuwa katika familia ya siasa. Kwa hiyo kwangu kuingia katika siasa mwaka 2022 sio geni. It's like I was prepared for this. I was born at some point in my life. I knew I will be in a position to shape opinions, to make decisions and lead my people.
And we are coming to the fact that you've been born in a political family.
Yes.
Rufftone, I mean, music spanning years on end. Si uendelee kutupatia hit after hit, maze.
Yeah. Kwanza nataka niseme asante kwa kunipa fursa hii ya kuja kuzungumza na wale ambao wananichagua. Swali nzuri sana. Watu wanauliza kwa nini kwa miaka na mikaka umekuwa ukiimba na ukitupatia nyimbo za Injili na hivi sasa all of a sudden unasema tena unataka kujitosa kwenye ulingo wa siasa. Mimi nitasema hivi, hata utotoni na hata ukiuliza wengi walikuwa kwenye shule ya msingi, ya upili na wengine kwenye mziki, utapata kwamba wanajua mimi ni mtetezi wa haki. Ukinichunguza hapo nyuma kidogo, nimehusika sana kwa kutetea sanaa ya Kenya. Nakumbuka mara ya kwanza nilipata kuleta zogo kuu sana pale MCSK pamoja wakiwa na Prisk na Camp, wananijua kwa sababu mimi nikishika pembe za ng'ombe mpaka ng'ombe aende chini.
Ndio.
Na kwa neema Mwenyezi Mungu, sasa sema kwa uwezo wangu, tulipata kusukuma mpaka tukaona mabadiliko yakaja. Kuna miaka hapo nyuma wanamziki walikuwa, hata ukiangalia saizi wale wanatoka mashinani, ukimwambia MCSK ajui ni nini, Prisk ajui nini, utapata wafanyabiashara tu wanasema kila mwaka unapoanza kuna jamaa wanatokea kwenye milango zao na wanasema walipe leseni na hawajui ni za nini.
Ndio.
Wakiulizwa wanaambiwa ni za wanamziki.
Ndio.
Wanamziki huku ukiangalia kwingine, Octopizzo, ukiangalia kina Bien huku wanalia hawajapata pesa zozote. Sasa mimi nikaona kuna tashwishi pale na nikaanza kuleta vurugu na si peke yangu, tulikuwa na Elani na wasanii wengine, lakini mabadiliko yamepata kuja. Ukiangalia sasa hivi hata hizo CMOs zimenyimwa leseni na KECOBO, na hiyo si tu pekee ambayo nilipata kusukuma. Pia vile vile tukaona pia tuko na tashwishi na Skiza ya Safaricom, na pia mimi nikashikana na wanamuziki wengine tukaform kikundi na tukasema tunataka tu push ama tusukume mpaka asilimia mwanamuziki anayopata kutokana na zile senti za Skiza zipate kwenda juu.
Skiza tunes, ndio.
Hapo awali wanamuziki walikuwa wanapata, unapata kwa shilingi 10, mwanamuziki anapata senti kadhaa tu. Unaambiwa hizi zingine zimeenda kwa serikali, zingine zimeenda kwenye tax, zingine zimeenda Safaricom, zingine zimeenda Huawei.
Ndio.
Sasa tukaanza kujiuliza, hii ng'ombe ni ya mkulima, lakini kila mtu ananufaika pasi mkulima mwenyewe.
Tukasukuma ile bill mpaka kwenye parliamentary committee ikiwa inaongozwa na bwana Jamleck, Mheshimiwa Jamleck Kamau, na sikudanganyi, wakati huu tukaenda mpaka tukasukuma, na namshukuru sana rais ambaye ni Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta alitusikiza na pia tukapata asilimia zikaongezwa pale kwenye Skiza. Sasa huyo ndio Rufftone.
Ndio.
Akiona mambo yanaathirika anaingia kwenye tope, anapambana na lile ng'ombe mpaka lishindwe.
Ndio.
Sasa itakuwaje najiunga tena na mambo ya siasa? Ni kwa sababu nimehusika sana, nimekwambia nimekuwa pale kwenye corridors of justice, I've been to parliament, I've been to the corridors of Safaricom, I've been to the corridors of the leading 3 CMOs, that is Prince Camp and MCSK, and I've seen how it's very difficult ukisukuma lori kutoka nyuma. Ni kazi ngumu sana na iko mlimani. Ni vema ukienda kama dereva unaweka gia na ile lori itatoka.
Ndio.
Sasa ndio unaona nimeingia pale. Watu wananiambia, oh, kuna wengine kama makasisi walijaribu na ikakuwa ni hivyo. Nikamwambia hata siasa iko kwenye Biblia, lakini hapo nitaendelea hapo mbeleni.
Tutaendelea hapo mbele.
Naam, naam.
Mwanaisha, nikulete pia. Thank you again for this conversation. The role of women, wanawake.
Naam.
Do you think in 2022 it's time now for women now to come out in their numbers? In 2017 we had just around only 3 women governors. Do you think now it's time for us now to push the agenda for women?
Unajua wanasema kama si sasa ni sasa hivi. Hapa nchini Kenya kwa kipindi cha zaidi ya miaka 50 katika masuala ya uongozi hasa wa kisiasa ambao wamekuwa wakipewa kipaumbele ni wanaume, licha ya kwamba wanawake ndio wapiga kura wengi zaidi. Uangalia mataifa jirani kama Tanzania, rais ni mwanamke anaitwa Suluhu.
Ndio.
Sawa, tumekuwa na magavana watatu wanawake na wameonyesha kwamba wanaweza. Kwa hivyo ni kweli Kenya iko katika msukumo kwa sasa ambapo lazima tupate viongozi ambao wana utu, ambao wana nia ya kufanya mabadiliko, wenye sauti, wenye kujali kukuza jamii. Maana anasema ukimpa uwezo mwanamke umewezesha jamii kwa ujumla. Mimi kama mzaliwa wa Matuga, kama mwanamke mtoto wa kike kutoka Matuga, nimelelewa na wanawake wa Matuga na wanaume wa Matuga, lakini kwa wingi kufika pale nilipofika ni kwamba nimeshikwa mkono sana na wanawake kutoka maendeleo ya wanawake, kutoka mashirika ya wanawake yaliyo ya kijamii katika eneo la Matuga. Wengine pia waliweza kunilipia fees zangu mimi nikasoma nikafika pale nilipofika. Kwa hivyo sauti ya mwanamke inaweza kusikika akipatiwa nafasi, tunaweza. Mwanamke wa Kenya amesoma, ameelimika, yuko na uwazi, ana mazungumzo mazuri, ameona the gaps zilizopo katika uongozi.
Ndio.
Na yes, given an opportunity, given a chance, mwanamke wa Kenya anaweza kuleta mabadiliko yanayostahili kisheria, kimaendeleo na kizazi, kiulezi, kielimu, ili mradi tu sauti ya mwanamke wa Kenya iwe pale kwenye meza ya maamuzi. Maana tumeacha nyuma sana kwa sababu sio wengi walio katika meza ya maamuzi. Na licha ya kwamba iko ile ya two-third majority, ninio two-third bill ilikuwa ya bunge, haikupita kwa sababu wanawake wenyewe ni kidogo.
Ya bunge ndio, yeah.
Raundi hii mwaka huu 2022 tunajaribu kuleta wanawake wengi zaidi bungeni ili mswada huo uweze kupitishwa na tuweze kupata haki na sauti yetu kuweza kusikika hata zaidi.
Pengine dakika moja, unajua wanasema wanawake mnavurugana sana kivyenu. Ni ukweli ndio inakuwa sababu?
Hiyo ni kasumba, hiyo ni kasumba. Kuja kasumba, perception ya kwamba imeundwa na watu.
Ndio.
Tunavurugana kivipi? Ukiangalia mvurugo mwingi wanawake alichochea ni mwanamume. Lakini wanawake tukiketi wenyewe tukizungumza lugha yetu moja na tuelewane, hakuna kinachotushinda. Wanaoleta sumu na kuleta mgawanyiko pakubwa sio wanawake peke yake, hata ndugu zetu wanaume pia wanachangia katika kutia, maana wanasema divide and rule. Alafu pia kuna culture, unaona malezi, tamaduni zetu, desturi zetu. Kuna baadhi ya jamii mwanamke hana sauti, kwa hivyo akiambiwa na wanaume, mumewe, familia yake, nenda hivi, hana budi kufuata mkondo ule ule, licha ya kwamba pengine maoni yake ni tofauti. Kwa hivyo wakati umefika kumempower mtoto wa kike, kuempower mwanamke, ili hata yule ambaye katika jamii inasema desturi usisikike, aweze kusema la hasha, mimi pia niko na sauti na naweza nikafanya maamuzi yangu binafsi, kwa sababu niko na wanawake wengine wengi ambao wanapitia yayo hayo, lakini wako na sauti.
Sawa sawa, nashukuru sana. Rufftone, you've built so many young people through collabos and everything.
Naam. Naam. Naam.
How do you feel when you see young people getting into the political mud and going for those political seats?
Yeah. It encourages me to see that all the things that we are doing, the groundwork is not in vain. Nitakupa mfano. Jinsi ulivyosema, nimeona Mwanaisha na pia mimi nimetumika sana kwa Fanya wale wachanga wapate kunawiri katika talanta zao. Tumewashika mikono na mambo kama hayo. Lakini nitakuambia ukweli, changamoto tunayo ni kwamba kama mimi nitakupatia mfano, niko na studio inajulikana kama Lampstand Records, na unapata inaweza ikahudumia tu vijana asilimia fulani. Sasa unapata wengi wana tatizo, kila unaposaidia mmoja 1,000 wanaita, unasaidia mwingine mmoja 1,000 wanaita. Nikaja nikaambia Mwenyezi Mungu, itakuwa vipi mimi mtu mmoja, itakuwa vipi? Ukiangalia kwenye Biblia kuna alikuwa anajulikana kama Musa. Ilifika wakati Mungu mwenyewe alimwambia huwezi ukafanya kila kitu kivyako, itabidi uchague wengine na wewe ukae nyuma na wale wapate inaitwa nini ile kampuni, yani conveyor belt solution.
Conveyor belt.
Nikasema nitafanyaje ili niwe conveyor belt? Hapo ndipo unaona inabidi sasa nitoke pale nipo nije hapa juu. Pengine watu wanajiuliza huyu anataka kiti kipi?
Ndio.
Mimi mkinitazama hapa hivi mnatazama the new incoming Nairobi Senator 2022. Mimi nawania kiti cha useneta.
Useneta Nairobi.
Naam. Na nimeenda pale kwa sababu kuna vijana wengi au nimekwambia maelfu wanaita, wanataka usaidizi. Mimi na ile kampuni yangu moja hizi kuwasaidia. Na wengine wanajiuliza kwani unaenda pale kwa sababu ya wasanii peke yake? Hapana, nina marafiki na pia mimi natoka, nimekwambia Eastlands ndio nililelewa na kuzaliwa kule. Unapata kuna wanamasumbwi, unapata kuna wanakandanda, unapata kuna wafanyibiashara, unapata kuna wanawake pia vile vile. Utapatia mmoja pengine 2,000, mwingine umfungulie biashara, lakini hilo si suluhisho tosha. Suluhisho tosha ni kuenda pale bungeni, weka mikakati na sheria zitakazowanufaisha hawa, ili ikianza zile pesa kutoka kule juu zikija zinawafikia na zinawapatia maisha bora, si kila saa Rufftone tu.
Okay, na again, Mwanaisha, Rufftone, nyote mmesema miaka ni 20
Naam. Naam. Naam.
Naam.
na mumekuwa na influence.
Naam.
The two of you have had immense influence in your particular spaces.
Yes.
Yes.
Now again, and allow me to ask this.
Yes.
What is this? Because Mwanaisha, you could have done a story that was groundbreaking, ibadilisha watu wa Matuga, ama ibadilisha a legislator's point of view kwa Matuga. You could have done that. Rufftone umeimba, you could have continued to sing over the years. What is this that now you think ati mtaweza kupasua ama itafungua njia kwa sababu ya now that you're members of parliament and not that you are media personalities and musicians?
Naam.
Mwanaisha, briefly.
Unajua mara nyingine unaangalia, ngoja nikupe mfano kucheza football.
Naam.
Mchezaji aliye ndani ya kiwanja na yule aliye bench kule nje na yule anayeshangilia, hey, twende twende twende, kanyaga na mpira.
Ndio.
Naam.
Nani huwa na impact zaidi?
Yule ako na mpira.
Yule mwenye kufunga bao.
Naam.
Ndio.
Tumekuwa nje tukishangilia, twendeni hivi, twendeni hivi.
Naam.
Impact inasikika, lakini sio kubwa hivyo. Kwa sisi kufanya mabadiliko hata zaidi, kusukuma zile ajenda hata zaidi, lazima tuwe katika kiwanja pale mpira unapochezwa.
Naam.
Ndio kama ni kufunga, tujue tunahitaji wachezaji wengine watatu wanne, lile bao lifungwe, sio walio nje, walio ndani.
Naam. Naam. Ndani.
Ndani.
Sheria kupitishwa, mabadiliko ya kweli kufanyika kupitia bunge, legislation that is.
Yeah.
Wale wanaoshangilia nje hawana sauti, ni wale walio pale ndani wenye kuzitengeza, kuzifuatilizia na kuhakikisha kwamba zinapitishwa.
Naam. Naam.
Mchango wetu mkubwa, na pengine ndugu yangu ataongezea, ni kwamba wakule nje umeonekana, tunataka tuulete ndani, iandikwe, ipitishwe, isikike, itekelezwe. We will be behind those forces where decisions are made in parliament to bring change where it's needed. We are no longer going to sit out and say, kwa nini hafanyi, kwa nini hamfanyi, kwa nini hamfanyi?
Yeah.
Tumesema kwa miaka 20, mbona hamfanyi, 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 hamfanyi? It has not happened.
Naam.
But maybe nikiwa pale ndani, ndugu yangu Rufftone akiwa pale ndani akisema inahitajika ifanywe, wataelewa zaidi kwa sababu tulikuwa nje, saizi tuko ndani.
Naam.
Naam.
Rufftone, a musical career spanning 20 years and beyond.
Yes. Yes.
What is this that you think you're going to achieve that you have not achieved with the impact that your music has made?
There is something called growth. I was just sharing with my wife, and another wise man told me, Rufftone, there's nothing called, should I say, constant. You're either going down or you're going up. Another thing I've learned in this industry or in this country, you are either on the table or you're on the menu. Venye tu Mwanaisha amezungumzia. So shida yenye tuko nayo hasa na vijana wengi huku mtaani wako nayo, wanasema jambo la kwanza nitakwambia, na pengine utashangaa mbona nazungumza hivi. Wanasema umeona sura ni zile zile na miaka ni zile zile. Kwa ufupi, kuna wazee wale wale, sura zile zile. Wanasema Hatuna yule ambaye amekaa mahala na akajua kiatu kinatufinyia wapi. Na kweli ni kweli, utapata kuna generation gap kubwa sana. Ukimwambia mzee fulani juu ya bundles anashangaa, how can bundles be an issue? Lakini ukienda mtaani unapata mtu anakuambia nipa, hata kama inawezekana nibaie bundle ya bamba 20 itanifaa sana. Na utapata hiyo bamba 20 atafanya kitu pale kwenye internet na atanufaika, na utapata pengine atapata shilingi 100. Hata kama atapiga simu ama ata WhatsApp na apate shilingi 100, hiyo ndio biashara yao. Mzee anakuambia choma makaa, anakuambia sukuma mkokoteni, anakuambia pengine wewe kuwa mkulima na mambo kama hayo, vijana wajui. Sasa kwa nini mimi naona kutakuwa na tofauti? Ni kwa sababu zile viatu bado ningali nimezivaa, zile zinafinya vijana. Ukienda hapa kama ni rush hour matatu, mvua ikianza kunyesha kidogo bei inaongezwa. Haya ni mambo yanafanyika kabisa. Ukienda kutembelea rafiki yako ama rafiki akuja kutembelea, unasikia mita ti ti ti, uliweka 100 kabla movie ishe, inabidi imekatika kwa sababu ya stima. Haya ni mambo tunapitia hata wakati huu. Ushanielewa? Sasa sisi, na ni vile nilikuwa nimekujibu hapo awali, tumechoka na kukua msaada kwa watu wawili watatu. Nimekuambia pale awali ya kwamba ukimsaidia mmoja, 1,000 wanakuja wana tatizo lile lile. Lakini saizi tukienda pale bungeni, pale ndio sasa kunaitwa headquarters.
Ndio.
Ukiweka legislative na uweke pale sheria ambazo zitawanufaisha vijana, mambo ya ajira, mambo ya insurance, mambo kama vile kupata mkopo na mambo ya elimu, basi utakuwa umesaidia taifa. Jambo effort the same tu, lakini this effort now you are not in an estate. Mtu anakuambia sina fare, unampatia shilingi 50. Mtu anakuambia nilala nje, unampatia shilingi 200.
Ndio.
Hapa unaweka legislative bill ambayo ikitoka tu hivi unapata kuna wengi sasa watakuwa mkitembea nao, badala ya kukuomba fare wanakuambia Rufftone, naweza nikakupa lift.
Wanafaidika.
Yule kijana alikuwa anakuomba fare. Ndio sababu tunaenda pale.
Ndio.
Tumeumwa na zile dudu, tumepitia yale mambo na tunajua wale waliko pale wamezembea. Sasa tunaenda kuchukua, nimekwambia tu huyu ng'ombe tunamwangusha chini.
Still on you, Rufftone, in 2013, you served us with a hit, Mungu Baba Tuwaomba.
Naam. Naam. Yes. Mungu Baba tuwaomba.
And na kwa hiyo hapo
Mungu Baba twaomba.
Asante.
Surusha mistari basi kidogo.
ndio hiyo sasa.
Mungu Baba tuwaomba uilinde Kenya yetu, tuishi kwa umoja.
Ndio hiyo sasa.
Endelea.
Hiyo line, kuna line hapo unasema tusipojichunga, Vision 2030 itakuwa Vision 3020.
Naam. Tusipochunga. Naam. Yeah. 3020.
When you see political temperatures in the country rising to the level that they are, what do you think?
Yes.
What do you make of that? And Mwanaisha, I'll also give you a chance to have a say on that.
Mwanaisha amezungumzia na pia mimi nitazungumzia. Amesema pia aliwahoji wanasiasa, akawajenga wanasiasa. Mimi nimekuwa nao wanasiasa, nimewaimbia wanasiasa. Lakini unapata kuna hiyo, they tend to forget, not all of them, but most tend to forget. It is about their personal gain and not about. That's why unaona mtu anaweza akatoa tamshi fulani ukashangaa, huyu anajua nini anazungumzia hasa. Ushanielewa? Sasa swali lilikuwa tena ni ipi?
When you see the political temperatures, yes, what's your take?
What is my take? Inaniuma sana kwa sababu ukiangalia tuseme mfano ile wimbo Mungu Baba Tuwaomba, na believe ilikuwa ni a gift from God. It was a message that was to promote national cohesion and coexistence. Alafu pili, mimi nakwambia nimelelewa Eastlands, na pale Eastlands vita zikiwa zinachacha mpaka kule, na unapata ukitembea, nimekuwa mpaka kampeni za Kibera. Kuna wakati fulani nilikuwa the last election nilikuwa nafanya kampeni Kibera, niliona kijana akikatwa mkono hivi mbele yangu. Sasa sijui hawaelewi ama wanaelewa na ni lazima watoe sacrifice, sielewi nini inafanyika pale. Lakini mimi ningependa kuwaambia hivi, inaniuma sana kama kijana kuona ya kwamba uko na fursa ya kujenga na kubomoa nchi, lakini wewe unaona kwa sababu ya uingie ama kwa sababu ya yule unayetetea apate kuingia, unakuwa reckless with your words. That is my take.
Mwanaisha, your take on the political temperatures?
Unajua jambo la kusikitisha kwanza ni kwamba wanaotumika mara nyingi kuzua vurugu ni vijana wa kike na wa kiume, na wanaoathirika zaidi panapo vurugu ni kina mama na vijana na watoto, wale ambao wanaochangia vijana kuzua vurugu.
Naam. Na watoto pia. Naam.
Vurugu likianza huwaoni watoto wao, huwaoni, na ni wanasiasa wale wale ambao sisi wenyewe tunawachagua. Na ukifuatilia zaidi unaambiwa vijana hawapigi kura.
Naam.
Vijana hawapigi kura, lakini panapo vurugu mnawatumia vijana hao hao.
Naam, naam.
Wangu ni mwito kwa wanasiasa wa sasa, including mimi mwenyewe, ya kwamba tuwe waangalifu sana ni sehemu zipi tunazungumza, kwa mtazamo upi, wapi na kwa nini. Mtu kabla hajatamka, chukua dakika mbili, jiulize, je, nikitamka hivi athari zake pale nje ni zipi. Maana yule unayemchochea leo, kesho atakuwa hayupo, hutapigiwa kura, maana ile ni kura inaweza kuwa ni yako.
Naam.
Vurugu likizuka sio Mwanaisha peke yake, hata wale wako vile vile wataathirika.
Naam.
Mimi naomba vijana msikubali kutumika kisiasa na wanasiasa kuzua vurugu. Vijana, sauti yetu isikike kutumia kura zetu. Jamaa akikwambia fanya hivi na hivi, ambia kura yangu niko nayo, tukutane debeni. Kama ni kunegotiate maendeleo, change, tupitie nini?
Naam.
Kura, si maneno au vurugu. Maana hawa wanasiasa wana nafasi zao, wana hela zao. Wengine watoto wao hawapo, wengine hawana watoto haswa, wengine watoto wao washakuwa watu wazima, wanaitwa mababu.
Naam.
Kwa hivyo they have nothing to lose. Lakini sisi vijana na wanawake wa Kenya, we have everything to lose.
Naam.
Kenya ikianza kuchomeka, tuliona 2007, tumeona bit 2013, 2017 kidogo kidogo, lakini 2022 it should not happen. Ndio maana nasisitiza vijana wengi wajitokeze kuwania nyadhifa mbalimbali za kisiasa. Tukiwa wengi hatutakubali kutumiwa vibaya, maana tutakuwa na sauti moja kuambia vijana wenzetu kwamba musikubali, sisi hatutakubali na nyinyi vile vile msikubali
Msikubali.
Ndio.
kutumika kuzua vurugu. Kama anakupenda sana, nakupe kibarua, asikupe 1000, asikupe 500, na kuita kupatie kazi ufanye, akupe pesa za mradi utengeneze, kama ni kutengeneza baiskeli, kama ni bodaboda, kama ni kuosha magari, kama ni kinyozi, huyu anakupenda.
Ndio.
Ama kama ni kina mama, mpatie pesa anze biashara, kama ni ya mboga, ama ni ya leso, ni ya papa, hapo huyo anakupenda. Lakini akupe 1000, ati kesho kwa barabarani, atakayekula tear gas na risasi ni wewe, atakayefiliwa na mwanawe ni babako na mamako, atakayeteseka ni mtoto wako, ni dadako.
Ni wewe.
It is not the politician who gave you 1,000 shillings to go and cause chaos in the streets.
Okay.
It's a wake-up call for all of us. It should not happen.
Rufftone, please briefly, because we are coming to the end of this conversation.
Yes.
Genuinely, are the two of you out of maybe ideas in your particular fields? Because nimereceive up a text from one of us who's watching, and they say, pengine Rufftone ameona kuna vijana wadogo wamekuja, wako kina Guardian Angel, kina Hope Kid, vijana wadogo umewaona.
Naam.
Sasa umeona ni kama wamekuja na ni wanakuondoa kwa kazi. Mwanaisha, vijana wadogo Brian Muchiri wamekuja, wameanza kukalia hivi viti. Sasa umeona wamekuja kukuondoa kwa kazi. Kwa hivyo what's next? Politics. Briefly please, the two of you.
Sasa swali nzito lakini unataka briefly, wacha nitajaribu. Swali nzuri sana. Mimi hilo swali nimeipata kwa muda, kwa miaka na mikaka. Mimi nitawajibu hivi tu, ni kazi rahisi sana. Nimeimba for over 20 years, zaidi ya miaka 20.
20.
Sasa wakati nilipokuwa miaka 5 nikaambiwa umekuwa mzee, kuna wengine wanakuja. Nikapiga miaka 10 nikaambiwa kuna wewe mzee, wengine wanakuja. Nikapiga hivyo mpaka saizi ni miaka 20 na nitawapata na wengine wanakuja.
Na bado uko mzee. Kuja.
Wacha niwapatie kitendawili pia wao. Wimbo wangu kwa neema Mwenyezi Mungu, kama waliokuja ni wakali, bado ile wimbo inanawiri mpaka sasa. Kwa hivyo inamaanisha ngumi ya mzee ni nzito bana. Moja nzito inabaki kwenye chati kwa miaka mingi sana. Na mimi pengine hapo ndio nitaka niseme kwa ukweli. Tukiingia kwenye siasa imaanishi umejiuzulu kwenye usanii ama kwenye utangazaji. Kwa hivyo pia nitapenda wapate kuelewa hivyo. Kuna wanasiasa wengi sana. Nitakupa mfano James Orengo, kuna Paul Muite na wengine kadha na kadha.
Wakili.
Bado wanajihusisha na mambo yao ya law. Umenielewa? Wengi sana wanajihusisha bado na mabiashara. Wengine unapata ni madentist, wengine madaktari, bado wanaendelea. Alafu kumalizia, ningependa kuambia hivi vijana, mmekuwa mkilia sana, mnasema the reason tuna recycle, why we keep on recycling the same leadership, it is because wale mko na leadership qualities hamjitokezi. Leo hii tumejitokeza hapa vijana, tunamcha Mungu, tunampenda Mwenyezi Mungu, tunamuogopa na pia tunaogopa kushika vitu vichafu, na pia tuna sera kemkem ambazo zinazingatia hasa mambo ya vijana. Mimi kama senator wa Nairobi nita make sure that is one thing I can tell them for free, that devolution imefika mashinani, si pesa zinakuliwa kule juu. The national cake will be shared in every estate, every tunnel, every route, every corridor in Nairobi. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia Rufftone, mwaka huu mkitaka senator mnamtazama hapa, mchague. Nimejitokeza, mcha Mungu na pia msanii hatari nambari 1.
Na Rufftone nitakupatia chance ya kupiga Your final remark.
Naam.
Mwanaisha, Brian Muchiri amekuja, ameanza kufanya show, umeona ni kama anakuja kuchukua limelight, sasa umeamua uingie kwa siasa.
I'm from a different school of thought, ya kwamba unapozaliwa unaketi, unatambaa, wakimbia. Sasa mbona mwataka tusalie kwa kutambaa tu?
Naam, eh. Alafu tena bado wanaanza kusema toa jamu, toa jamu.
Utoe jamu. Mimi nimeingia katika wanahabari, nilianza kuwa radio DJ, nikagrow, nikakuwa presenter, nikaja nikawa msomaji wa habari, nikawa producer, nikawa editor. Nilikuwa nasimamia kitengo kizima cha habari, lakini chini yangu kulikuwa na watu kina Lofty wako hapa, wale nimewalea mwenyewe, wale wanakuwa mentor kufika mpaka pale walipofika.
Ndio. Ni ukweli.
So imagine ningekuwa nimekwamia pale pale, Lofty angepata nafasi?
Angepata.
Ni sisi tuingie, tutengenezee wengine njia no waweze kufanya nini, waingie.
Njia Pathfinders Kunawiri.
Nimeingia kwenye media, nimetengezea wengi wengi njia, nimetoka, nimeingia katika siasa. Mimi kule ninakotoka nitakuwa mwanamke wa kwanza kuwa mbunge wa kike wa Matuga. Msukumo wangu niingie, nifanye sera zangu muhimu nizifanye za kuempower wanawake, vijana, nafasi za ajira, ili na mimi miaka 10 ijayo nikisema nawania ugavana, kuna mtoto mwingine wa Kidigo wa kike kama mimi, naye anasema Mwanaisha aliingia akafanya 1 2 3 4, nao vijana wanafanya nini? Wanaingia kuchukua nafasi zile. Tukikwamia hapo hapo, Brian, ingekuwa tumekwamia hapo hapo kwenye hiyo meza, ungekuwa hapo leo?
Kiukweli singekuwa.
And there's only one person, eh? Mu husema there's only one Mwanaisha Chidzuga.
Yes.
Ukisema nataka niingie pale ndio kama Mwanaisha Chidzuga, utapotea.
Utapotea.
Mwanaisha njia yake ilikuwa ni kwenda kulia, wewe tafuta yako pengine ni kwenda kushoto.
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 Je, target yako ni gani? End game yako ni gani? Where do you want to be? Mimi nilifika nikamaliza pale mwataka niwe katika media, nikasonga kwengine.
Naam.
Kwa hivyo naye usione, usiogope ati nikiingia pengine nitaambiwa nitafanyaje. No, come in. Kijeni wengi ndio kuwe na uwazi. Mabadiliko yafanywe na mtu mmoja, ni watu wengi.
Naam.
Ingia, tengeneza njia yako, utengezee mwingine na mwingine na mwingine, nafasi ziwe nyingi.
Now, we're coming to the end of this now, seriously, because it's a very compelling conversation.
Naam.
Yes.
Mwanaisha, this one is directly for you, and it's fairly naughty, honestly. We apologize, and we definitely continue to condole with your family because of the loss of your mom, who served as the woman representative in Kwale County from 2013 to 2017. That's Zainab Chidzuga.
Mungu amrehemu Chidzuga, yes, Mungu amrehemu.
Ndio, Mungu amrehemu. One, what's the relationship between you and your brother, Hassan Chidzuga?
Amazing.
And also, do you expect that the people of Matuga, because of what befell your family, will give you the sympathy vote?
Naam. Well, watu wa Matuga, see, they're not just like any other voters. Eh? Watu wa Matuga wanapigia mtu wa sera. Sisi hatupigii watu kura kwa sababu mamako ni fulani ama ndugu yako amefanyaje. What are you bringing on the table? Mimi nimeweka katika mizani na wapiga kura wa Matuga, si kwa sababu mimi ni mtoto wa Zainab Chidzuga. Je, Mwanaisha unaleta nini Matuga? Na miongoni mwa sera ambazo nazipeleka Matuga, nahakikisha kwamba uongozi unapelekwa hadi vijijini. I'm devolving the CDF for the first time. Badala ya ofisi ya CDF kuwa mahali pamoja, mimi kila wodi itakuwa na ofisi yake na bajeti yake na kamiti zake na representatives zake all the way to the village, ili kuhakikisha kwamba huduma zinatoka juu. Huduma zinatoka kwa kwamba ni mbunge basi ndio anayeamua mradi wa barabara unapita na wapi, ama ni shule inajengwa na nani, nazipeleka huduma hadi mashinani.
Mashinani.
So watu wa Matuga wamenichagua Mwanaisha. Nasema wamenichagua maana nina imani mimi kura nimeshapita. Tunangoja hiyo siku ifike tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutekeleze wajibu. Sera kiongozi si kwa kuzaliwa na nani. Ni sera, nia yako, uongozi wenye utu wa kutaka kuenua jamii, sio wewe mtu binafsi. Ndugu yangu anasimama kama wabunge wengine, it's a democratic right. Tukutane debe, let the people of Matuga decide wanataka kiangazi.
Between Mwanaisha Chidzuga and Hassan Chidzuga.
Everyone and no, the other 6 candidates. Tuko katika debe watu wangapi? Watu 7.
Saba.
And I'm proud to say I'm the only woman, female candidate on that race. Na sisi wanawake wa Matuga na vijana wa Matuga ndio ambao kwa miaka 55 tumesahaulika. We have an opportunity to show them that yes, tunaweza. Mabadiliko tunayotaka tunaweza, na mama na kazi. Mwanaisha Chidzuga na kazi Matuga mwaka 2022.
22.
Naam.
Final remarks, please. And Rufftone, also prepare your final remarks as we close this discussion.
Mimi ni kuwataka wenyeji wa Matuga, nazungumza na wapiga kura wangu sasa, ya kwamba tuko pamoja katika hii safari. Muniwezeshe, niwawezeshe, tuweze kuinua Matuga. Matuga has a lot of potential.
A lot of opportunities, a lot of resources, lakini hazitumiki kwa sababu tumefanya uongozi umekuwa wa mtu binafsi. It is time to bring in leadership ambayo inaweza kusaidia watu. Ajabu, hatuna hata barabara ya kabro Matuga, ila hali ukiangalia kaunti zingine watu wako na barabara ya kabro kwenye maeneo ya biashara. Kuna maeneo ya Matuga hadi kufikia leo hatuna stima kabisa, hatuna maji. Tunataka maji katika, kwa lugha ya Kidigo tunaita mtsara. Mtsara ni yale inachimbwa chimbwa, ng'ombe wanakunywa hapo, kina mama wanateka hapo. And yet we've been in leadership, tumekuwa na viongozi kila mwaka, tumekuwa na bajeti ya zaidi milioni 100 inaenda kwa eneo bunge, zinafanya nini?
Ndio.
I want people to wake up and say enough is enough. Tuweke kiongozi, mama mwenye mtu utu, mama mwenye kujali masilahi, mtoto wetu, maana mimi ni mtoto wao, maana wamenijenga mimi, mimi nimejengwa na watu wa Matuga.
Okay.
Naregesha mkono kuambia shukurani kwa kunijenga, hasa wacha niwahudumie, nitekeleze miradi ambayo itainua kila mtu. Kwa hivyo ifikapo Agosti tarehe 9, natumai tutakuwa ngangari na watu wa Matuga, sauti yao, maamuzi yao yataonekana dhahiri shairi kwamba Mwanaisha Chidzuga anastahili, ndio anayefaa kuenua Matuga pale ilipo, maana we've been stuck for so long, to the next level.
For so long, definitely. Absolutely. I appreciate it.
Yeah.
And Rufftone, I really need to close this discussion.
Yeah.
Final remarks, please, briefly.
Kwangu mimi ningependa kusema hivi, vijana wa Nairobi, sijui kamera ni ipi, ni ile ama ni ipi?
Ndio hii hapa.
Naam, vijana, kama wewe ni kijana wa Nairobi, umechunguza ukasikia IEBC juzi imesema kuna low voters registration.
Ndio.
Na mimi nimetembea mpaka kwenye ground na vijana wanasema kwa nini ni register niamke asubuhi nipige kura na hali itakuwa ile ile kama sio mbaya zaidi kuliko ile. Mimi nimekuja ku bring new life, ku bring new hope into the political scenario. Unamtazama jamaa ambaye anajali masilahi yako. Kama wewe ni kijana mtaani, acha niongee saa sheng maze. This is the time maze, inabidi uchukue hiyo kura na upate kuvotia Rufftone kama senator.
Briefly.
Sasa nitakuuliza point blank maze, me I'm not gonna keep you, you know. Wewe unajua ofisi ya senate iko wapi saa hizi? Wewe unajua purpose ya senator ni nini na mtaani ni nini? Haujui kwa sababu pia wewe hujaona inakusaidia kivipi. Watu wamesema senate ni nyumba ya wazee kwa sababu wanaona watu wenye wako huko hawajali masilahi yao. Kijana nimeingia kule na ujue senate haina budget ni kwa sababu watu wanasema Rufftone anataka kwenda hapo juu, pengine anataka chapa. Senate haina budget, hata MCA ananishinda kwa do. Mimi nimeenda hapo kwa sababu ya passion ya leadership. Nitahakikisha senate offices ziko kila mtaa. Ukienda Oyole, ukienda Marish, ukienda Dandora. Wacha nimalize tu, naongea na watu wangu, naongea na mtu watu wangu.
Yes, Rufftone. Ndio. Ndio, Rufftone, because I also need to close.
Ndio najua. Tafadhali chukua kura na uelect Rufftone. Na kitu kingine pia nitasema mazee, mavijana, asanteni kwa kuniambia nimetosha na kuingia, na kwa unyenyekevu mmenichagua in advance. Kwa hivyo mimi naweza nikasema asanteni, mimi sitawasahau, na tuweke Mungu mbele, nothing is impossible mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Asante.
Appreciated. Thank you very much. It's a very compelling conversation, this one. Eh? Tumezungumza sana.
Naam.
Mwanaisha Chidzuga, Rufftone. Mwanaisha would like to run for Member of Parliament in Matuga.
Yes.
And
Rufftone.
Rufftone, who anticipates to run for the office of the senator
Yes.
It's already decided.
in the capital, Nairobi. That's the conversation here on media personalities that intend to get themselves on that crucial ballot box come the 9th of August 2022. Definitely, they have competitors, and also she has a couple of other competitors that are six, and Rufftone has a number of competitors who have already shown interest in the Senate seat. So the decision is definitely up to you. And what do you think about media personalities now running for political seats in the country? My name is Brian Muchiri. Have a good day.